Uharibifu mkubwa kila pembe. Maji ni uhai, lakini leo wakazi hawa wa kaunti ya Nakuru, mkoa wa Rift Valley, Kenya, wameona ghadhabu yake. Wengi walilala usiku bila kujua gharika litasomba mtaa wao. Kwa sasa hakuna uhakika nini kilisababisha bwawa la Patel katika kaunti ya Nakuru kupasuka, lakini mvua kubwa imekuwa ikinyesha kwa siku kadhaa sasa. Wakazi wanasema walishtukizwa na maji mengi yaliyowakuta ghafla.
Hii ni nyumba hii.
Wengi walinaswa katika nyumba zao.
Nikakuta watu wanakimbia wakiteremka upande ya Ruiru. Sasa mimi nilikuwa nafikiria ni mwizi inakimbizwa. Sasa taka kidogo hivi kusimamisha pikipiki, mimi nasikia juu ya milima hivi ikilipuka. Sasa nilikuwa nafikiria ni bunduki. Kumbe ilikuwa manyumba inabomoka. Sasa nikaangusha pikipiki hivi na kukimbilia kwa hoteli ilikuwa hapo karibu.
Baada ya heka heka, kila mmoja kutafuta kujiokoa, utulivu ukarejea. Ndiyo, maji yashapita, lakini wakazi wameachwa wametamaushwa kwa uharibifu wake. Idadi kamili ya waliofariki haijajulikana, lakini kufikia jioni hii bado shughuli inaendelea kuopoa maiti kutoka vifusi na tope lililofunika sehemu kubwa.
The search and recovery process is going on downstream.
Shughuli ya kuwatafuta na kuokoa manusura inaendelea. Kuna kikundi kikubwa kinachojumuisha wanajeshi KDF, polisi, Red Cross na vijana wa huduma ya taifa pamoja na raia waliojitolea wanaotusaidia kubainisha hasara kamili tuliyoipata. Nahofia huenda tumepoteza watu wengi zaidi.
We have lost probably more lives.
Wakazi wameachwa kupekua pekua iwapo kuna chochote kilichonusurika kutoka nyumba zao. Mashamba yamefagiliwa na mimea kung'olewa. Uchovu na unyonge unaonekana wazi kwa wale walionusurika, lakini wanalazimika kukaza moyo na kuhesabu maafa yaliyowakuta huku hawajui hatima yao. Dayo Yusuf, BBC.